Shoga yangu tunafanyeje? Shughuli ndo kama hiyo iko mezani. Eh? Mambo ndo kama ameshakuwa moto moto. Niambie.
Shogangu mwenyewe hapa nimevurugwa, unajua nimevurugwa. Siku hizi madanga yenyewe yana hela. Baada ya wao ndio kutuonga sisi, sisi ndio tuwaonge wao.
Hapo mimi nimepata wazo. Vile vitu vile vya yule la Nasumaku yule, vyote tukaviuza ili tupate kwenda kwenye hiyo shughuli. Tufanye mambo tena, si unajua?
We Asia wewe. Hey, sikujua shogangu kama genius kiasi hicho.
Mimi tena kitukuu cha mtume nikose akili. Uliona wapi ndugu yangu?
Shogangu nikiwa na washoga kama wewe, wakifika hao sizaliliki mjini mie. Shogangu sasa sisi ndo watoto wa mjini. Hao watoto wa Mkamba huko wajipange.
Tena wajipange kisasa.
Sasa shoga yangu na yule bwana akija kutaka vitu vyake.
Mimi bwana mimi ananiweza. Kwanza mziki wangu anaujua vizuri mimi. Huu mziki wangu mimi mpaka machezo wanacheza kwanza nikwambie. Hey, hilo hata lisikusumbue.
Asia! Ushakuwa mwalimu kiasi hicho mpaka unaniambia hivyo? Haya basi tuondoke shogangu.
Sasa sikiza nikwambie. Hivyo vitu mimi ndo nakuaminia wewe. Wewe ndo dalali wa kike wa kimataifa. Tuviuze tu tusichelewe.
Shogangu wewe unaniaminia, mimi ndo dalali. Na wajua madalali wale wanaochukuaga mali mbovu shogangu. Twende tukawawahi kabla hawajanunua vitu vyetu.
Mimi nakuaminia wewe, wewe dalali wa kimataifa. Nakosaje vitu kuuzwa bwana? Tena dalali wa kike wa kimataifa.
Hey. Dalali we.
Habari kaka.
Mambo.
Poa, vipi? Karibuni.
Fresh.
Safi.
Ehe.
Sisi wenzetu hapa tumekuja, tuna shida.
Shida gani tena mama?
Hiyo hiyo ya kazi yako. Iwe shida gani?
Ehe, leta habari. Kuna nini na nini?
Sisi tuna kita, yani vitu vipo vingi, ni full furniture.
Yeah. Kuna kitanda, kuna kabati, kuna sofa la kukalia watu wawili na kifriji kidogo dogo. Maana ni vitu vyangu nilivyogombana na mume wangu nikaona tu nivichukue.
Ehe.
Yaani hata havijachakaa sana.
Sawa sawa, ila sawa.
Ni vipya vipya kidogo.
Kwani itakuwa kama bei gani?
Kwa sababu vitu vyenyewe vile havijachoka choka, afu nikuuzie vyote kwenye 600,000.
Yaani mama ulivyoongea tu kwanza maini, firigisi, utumbo vimejigusagusa kwanza. Yaani unataka kunitoa nini mama? Hebu punguzeni bei bwana, acheni masiara. Unajua 600,000 parefu. Parefu kweli kweli yani. Alafu ukizingatia sasa hivi ni hamjui tu.
Lakini hata havijachakaa sana.
Sasa sikilizeni. Nadhani mnajingatangata, mimi nitawapeni 300,000 hivyo vitu.
Kuna 600,000 hadi 300,000.
Vitu vyenyewe ninavyokuambia yani havijachakaa. Kwa hiyo ongeza hata kidogo basi. Ongeza hata 50,000 kidogo afadhali.
Kidogo.
Mama, hivi unaona jua lote hili unaliona sasa hivi unadhani mchezo? Yaani tena ukiniangalia mimi unaona milango miwili na dirisha moja. Hivi nimevinunua kwa shilingi 5,000 vyote jana usiku hapa ndo nilikuwa na mpango hapa yani mmetokea tu kama bahati nzuri mmenikuta.
Ndo atupunguzie. Yaani tuongezee tu hata hiyo 50,000.
Kabisa. Na tukupe vyote tu kakangu.
Sasa cha msingi mimi nitawapeni hiyo 300,000 bwana, 50,000 kitu gani bwana, sameheni.
Hapana, yani ninavyokuambia ni 350,000 ni kidogo hapa, ni kidogo.
Sasa kwa kuwa hali ni ngumu, mimi sawa nitaongezeni hiyo 50,000.
Haya ndo maana.
Ila kwa kuwa sasa hivi naelekea ofisini kule, ni nataka nipeleke hata mlango mmoja hivi nikaufanyia biashara. Sababu ile imekasoro kidogo ili niweze kujazia.
Sawa, hamna shida.
Ila jioni.
Sawa.
Na ikija letu ije kamili. So nyingine baadaye. Na letu ije kamili kamili.
Nini tena wewe? Si unanielewa sana au?
Baba sasa.
Poa basi msiwaze.
Ukisema twendeni, mwenzako nawaza tukipata lini, ukipata nafasi unatumia. Siliniona kuro, ukaniweka kiporo, nimempata sina choyo, sasa nimekuwa mcharo. Sina wewe, ulokasifu langu na bamia, ukanipa
Wewe una rangi rangi nzuri.
Kwani lazima unishike mwanangu?
Basi ni. Acha nikwambie. Yaani mimi na wewe.
Ukalewa sana anasumbua.
Mimi sijaelewa. Najielewa.
Umeelewa wewe, usingeanguka pale mbele.
Mimi sijalewa. Yaani najielewa kuliko hapo niko safi.
Hata mimi nani hapa amelewa.
Wewe nimesha kuona bwana wangu. Yaani wewe bwana wangu mimi ulijui.
Hebu onyesha.
Ila kuno. Nionyeshe siku nikata.
Nionyeshe.
Yaani nakata mauno ngingi ngingi ngingi. Hivyo mbona watu wanavyocheza? Yaani nakata, yaani kwanza huwezi kukata mauno kama mimi.
Mimi nikishindwa kutikisa tako, mimi nataka kushinda wewe.
Ha?
Nikishindwa kutikisa tako, natikisa hata ziwa tu.
Mimi yangu nalishinda, yangu mimi ulishinde. Yaani nakata hivyo unaona? Umeona? Nakata mauno kitu. Nakata mauno hata.
Thubutu, huwezi kunishinda bwana wewe.
Mimi wewe unasema. Yaani mimi niko skangaga na hapo najua wewe.
Najua wewe.
Una.
Yaani watanikoma. Alafu wewe naye hauishi uchizi. Wewe umeelewa sana. Mpaka viatu umevua bwana.
Ama kweli mchawi nazi. Mchawi nazi.
Unajua wewe udugu wangu. Unalala tena?
Mimi niko macho wewe.
Hapo una simu?
Simu.
Papa. Mimi nikisema umeelewa unabisha.
Yeah.
Ngoja sasa.
Au nikutajie namba?
Unajua nampigia nani? Muone kwanza. Wewe vipi wewe? Hey, mambo? Poa vipi? Bana mi kikapu. Una marehemu wengi mpaka unanisahau.
Kijumu.
Ah, kumbe sio simu yangu. Baby bwana, mimi ninavyokuambia hapa gari lishaharaka mwenzako.
Mwambie atie gia huyo.
Itabidi baadaye uje kuongezea ongezea mafuta hapa palipobakia. Utakuja eh? Oh. Yeah. Hapo hapo ndo ninapokupendea jamani. Ndio. Haya poa. Hii simu hii ya rafiki yangu. Kwa hiyo ukinikosa katika simu yangu unipigie humu utanipata. Haya poa, baadaye baby.
Wewe Kijumu, lete bana shakata. Shakata.
Wivu tu.
Wivu nini wewe?
Hata sijamaliza.
Mara na nywele mbaya huyo bwana mwenyewe. Unajua.
Akija baadaye tunaongeza ongezea mafuta palipobakia hapa. Tukirudi nyumbani tunazima.
Haya bwana. Mama unifungie na hilo lichwa. Au unifungie kichwa hapa mbili. Utumbo. Lakini unaonaje utumbo? Mkame. Basi.
Oya wewe. Usilete ngoma hizo, njoo hapa.
Wewe vipi unanilipa?
Oya, acha dharau, mimi naongea na wewe ujue usilete pigo kama hizo, njoo hapa.
Wewe vipi ongea kistaarabu unaniita mimi unanilipa au?
Vipi mwanzo wa ugomvi huo, njoo hapa.
Shida yako.
Hivyo una kiti mambo kweli? Mchukua mjinga mwenzio huko, umekuja na geto, umechukua kila kitu changu, umeondoka nacho.
Una vitu wewe? Umenikabidhi? Lini ulinikabidhi? Sikiza nikwambie. Au unataka kupiga kelele ya mwizi?
Rudisha mali zangu, kelele za mwizi manake nini?
Mwizi! Mwizi wewe! Lione.
Oya wewe.
Jizi.
Usilete mambo kama hayo ujue wewe.
Eti vitu, vitu, ona vitu wewe. Kwenye vitu unajua utakuwa wewe.
Yaani nilibugi kweli kwenda kuoa mwanamke mcharuko kama usuli, nilibugi wapi mamangu mzazi? Da. Oya wewe, mimi nataka mali yangu ujue, mimi sijaokota vile vitu nimenunua na wewe shahidi ukiwepo. Mimi naumia town ujue na tangalai huko.
Maandishi yapi mimi na shahidi? Yapi? Mwizi! Jamani mwizi!
Mume wako ndio unanikataa leo mbele za watu unanitia mimi mwizi.
Yeah, jamani.
Mwizi wewe.
Saba Haina noma.
Jizi hilo. Jizi. Uone hata haya. Kwanza swali yenyewe tu kwamba kuwa na mimi wewe. Eti oh, nimekupa vitu. Umenipa vitu wewe, umenipa vitu saa ngapi? Wewe mwenyewe swali ulovaa kama umevaa soksi. Ha! Muone. Mama, hebu niwekee hiyo miguu sijui unaniwekea kuku. Nenda sielezi shingo. Mama, wewe unanichanganya. Niwekee mguu wa kuku hii shingo hii na huu mguu niwekee kichwa niwekee. Yaani watu wengine bwana, yaani wanaboa.